Tanganyika TV. Kipindi ni kile kile mtaani kwetu, huwa kinaletwa nami La Blonde Divine Mariana, kikishindikizwa na kuongozwa na Abema Charles. Acha nikwambie kwamba siku ya leo niko katika mji wa Luvungi. Labda utajiuliza kwa nini leo niko hapa. Sababu kubwa ya mimi kutoka katika mji wa Uvira na kuja Luvungi, kwanza ni kutaka kuwaridhisha wapenzi wa vipindi vyetu, watazamaji wa Tanganyika TV, na kutaka kujua ni vitu gani ambavyo vinajiri nyumbani kwetu Uvira, hata hapa Luvungi. Sababu kubwa iliyonifanya mimi kuwa hapa Luvungi ni nini, mtazamaji wangu? Naomba unifuate vizuri. Kwanza ni kutaka kujua wakaji wa Luvungi wanaishi vipi, mazingira ya Luvungi yako vipi, na istoshi kuna skendo, kuna habari nyingi ambazo zinavuma baada ya mheshimiwa mbunge Mlimbalimba Lake kupita kwenye ubunge. Watu wengi walimsifia kufuatana na vitu ambavyo amevifanya, ikiwemo hospital, kuna misaada ametoa, kuna vitu vingi alivifanya. Ndipo hapo nilitaka kufika maeneo ya Luvungi kutaka mazingira ya Luvungi na hospital pia ya mheshimiwa Mlimbalimba inafanya nini. Je, sifa zote ambazo inazo ni kweli? Waganga wanafanya kazi vizuri? Mazingira ya hospital iko sawa? Mengi na zaidi utayajua kwenye kipindi hichi. Naomba usitoki kando ya TV yako ili kupata kujua mengi yaliyokuwepo kwenye mji wa Luvungi. Ya, tayari niko na baba mmoja atajitambulisha kwa majina na utamfahamu kuwa yeye ni nani. Habari yako?
Mzuri dada.
Kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa George Bushambale Magambo.
George Mshambale Magabo, wewe ni mkaaji wa hapa Luvungi?
Ndiyo, mimi ni mkaaji wa hapa Luvungi.
Ningependa unipe story ndogo kufuatana na mazingira ya watu wa Luvungi, wanajishughulisha na nini, yani wanaishije kwa kifupi?
Watu wa Luvungi wanajishughulisha kwa uchuuzi, kwa kulima, wengi wanasafiri kwa kujitafuta tafuta. Hiyo ndiyo maisha ya watu wa Luvungi.
Na kwa ngambo ya usalama, je, usalama upo kweli?
Usalama upo, tuna serikali ambayo inalinda usalama na raia na mali yake. Tatizo ni korona ambayo imezuka kila mahali, watu usafiri inakuwa tatizo, bei imepanda, chakula inaanza kosekana, vitu ambavyo tulikuwa tukitafuta Uvira, Bukavu inakuwa vikosekana kwa sababu hali ya kusafiri imekuwa tatizo kwa raia ya Luvungi.
Umesema kwamba corona ndio inakuwa tatizo kubwa kwa wakaaji wa hapa Luvungi. Wanalalamika kukipiga kitu gani kinachowafanya mpaka walalamike sana? Ni kitu gani kimekuwa kigumu kisha corona kuingia?
Kitu kinatuma kwanza makanisa zimefunga, watu hawaendi tena kwa kanisa kwa kuabudu Mungu. Watu walikuwa wakilipa pesa ndogo kwenda Bukavu, leo inakuwa kulipa 20,000, 15,000 na walikuwa wakilipa 5,000 za makongomani.
Kabla corona haijaingia, kwa pikipiki kutoka hapa Luvungi hadi Uvira walikuwa wanalipa bei gani?
Kwa pikipiki walikuwa wakilipa hapa na Uvira 3,000 watu wawili, yani 6,000 au 7,000.
Na kwa sasa inakuwaje?
Kwa sasa inakuwa 10,000 mtu mmoja.
Swala nzima la corona kuzagaa dunia nzima inakuwa ni gumzo na watu wengi wanakuwa wanalalamika. Wakaaji wa hapa Luvungi wanalichukuliaje ili swala la corona na wanajikingaje?
Wakaaji wa Luvungi wanaanza tia sabuni kwa mafarmasi, kwa soko, kwa vituo vya afya. Watu wanaanza chukua sabuni, hakuna tena vya kusalimiana, inakuwa ni kupepeana tu na vinaishia pale.
Kuna sehemu niliona wametia ndoo ya maji lakini mtu mmoja aligoma kuoga mikono. Je, huyo mtu unaweza ukamshauri nini?
Ule mtu mwenye anagoma manake hana ufahamu, kwa sababu ile janga ikishafika Luvungi ndio ataelewa ni nini. Anabisikia tu ni kwa dunia, lakini ikishafika hapa ndio atajua kwamba kunao na sabuni ni ya mzuri, ni ya lazima zaidi.
Shukrani.
Asante.
Habari yako?
Mzuri sana kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu ya kwanza, ya pili naitwa Fariala.
Kwa hiyo naona kwamba wewe ni mwendesha pikipiki, yani wewe ni montari, si ndio?
Ndiyo kabisa, mimi ni montare kabisa.
Nilipenda unipe historia kidogo kufuatana na kazi yako wewe kama montari, unaichukuliaje kwanza kimaisha?
Mbo kazi yangu antuka naifurahia sana, na njoo inanikomalisha, na njoo inanikulisha kila chochote kile tu inanisaidia sana.
Ni ya kwako pikipiki binafsi au ni ya bosi wako?
Mbo hii pikipiki ni ya bosi wangu, sio ya kwangu.
Na kutoa mtu hapa hadi Uvira mnakuwa mnamdai ngapi?
Mbo hapa mtu mmoja hapa na Uvira juu kufuatana na magonjwa kisi ilikuya, mtu mmoja hapa bei antuka ilipanda, ni mtu mmoja ni 10,000 francs congolais.
Na kabla magonjwa hayajajitokeza mlikuwa mnalipisha ngapi?
Mbo tulikuwa napisha mtu mmoja hapa na Uvira 5,000.
Kwa mwezi ulikuwa na verse ngapi? Ulikuwa unatoa verse ngapi kwa bosi wako?
10,000 francs congolais.
Na kwa sasa
Ni ile ile 10,000 francs tu.
Unaweza ukaniambia chochote kuhusiana na maradhi ambayo yalijitokeza corona? Wewe kama Montare unabeba watu ambao wako tofauti sana, hujui kwamba ameathirika au hujui kwamba huyu ana afya nzuri, unajikinga vipi?
Mbo hakuna kisi ndajikinga juu sitajua mtu mwe mimi nabeba ako ae. Mbo juu sina vipimo vya kuteste ule mtu juu ni yu ako ae. Ndio vile vile tu maana ni Mungu yeye peke ndio ako nasaidia watu tu.
Na kwa binafsi unajilinda vipi na corona wewe kama wewe?
Mimi kama mimi kisi najilinda na corona, mbo natumia
Asante sana.
antuka na asante sana.
Acha nikwambie tu kwamba niko kwenye hospitali General ya Luvungi na hapa tayari niko na dokta kama jinsi unavyomuona, na kupitia dokta huyu ndo mtapata kujua, atapata kutuambia historia ya hospitali hii, ilianza lini, inakuwa na muda gani, inafanya kazi vipi. Atajitambulisha kwanza kwa jina lake. Sijui dokta unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina ya Dr. Paul.
Dr. Paul, kwanza watu ambao wanakufuata sasa hivi watataka kujua kwanza, je, hii hospitali ina muda gani?
Hii hospitali nakuwa na miaka mingi, karibuni miaka 10.
Na hiyo miaka 10 yote wewe ndio dokta hapa au?
Hapana, nakuwa na miaka 3 niko mkazi hapa.
Labda ungetupatia kwa urefu kidogo historia ya hospitali hii muda wote huu ambao uko hapa.
Bo, kuhusu hospitali tutaongea zaidi kuhusu ma service ambazo ziko organize hapa kwa hospitali. Tutaongea pia kuhusu service ya mpya ambayo tulifungula ambayo inahusu watu wa ugonjwa wa corona. Na basi kuhusu hospitali Mulimbalimba, hiyo hospitali tunakuwa na ma service za mingi ambazo tunaorganize hapa, kama ulivyoona ulivyozunguka zunguka na wazo uliona jinsi ma service zinapangiwa hapa. Tuko na service ya pediatrie ambayo inahusika na watoto. Tuko na service ya medicine interne femme, medicine interne homme, yaani mtu mzima akishagonjwa akiwa mwanamke wala mwanaume tunamhospitalize hapa. Tuko na pia ingine service ambayo ni service ya chirurgie, yaani ni wale watu ambao wamepata maoperation. Kuko pia service ya maternite tuko nayo hapa, ya wale wa mama wazazi tuko nayo hapa. Piko pia service ma service annexe, ile ma service annexe pako service ya imagerie. Apa service ya imagerie pako service ya labo, pako pia service ya morgue ambayo tuko nayo hapa. Hizo ndizo ma service ambazo ziko organize kwa Hopital General Mulimbalimba ya Luvungi.
Dokta, ulisema kwamba hii hospitali kwa sasa ina miaka 10, si ndio? Labda nikuulize swali. Kwa hiyo miaka 10 ilikuwa tu inasimamiwa na Mheshimiwa mbunge Mulimbalimba au kabla hajawa mbunge kuna mtu ambaye alikuwa anaisimamia na kuidhamini?
Nawaza hospitali ilianza kabla hajakuwa mbunge. Hospitali ndio ilitangulia kuanza na yeye mwenyewe ndio mwanzilishi.
Na labda nikuulize swali nyingine, kabla hajawa mbunge na kwa sasa ni mbunge, kuna utofauti gani kwenye hiyo hospitali kabla hajawa mbunge na alivyokuwa mbunge, ni kipi kiliongezeka au kimepungua?
Kuhusu hiyo swali ndugu mtangazaji, hospitali ilipoanza ilianza ndogo sana, sababu ilianza sa vile centre, ilianza sa vile centre na sasa inakuwa hospitali, c'est-à-dire iko inaenda na komala par rapport na gisi ilianza.
Na vipi kuhusu matibabu yenu? Je, vifaa vinaenea?
Vifaa vinaenea kabisa, watu wanajua na wanatambua ya kuwa vifaa vinaenea, na sisi wenyewe ambao tuko na chapa kazi tunajua ya kuwa vifaa vinaenea.
Kunakuwa kile kitu mgonjwa mnapigiwa simu kusema kwamba kuna mgonjwa yuko mbali kidogo na hapa, labda mamida ya usiku, usafiri unakuwa unasumbua. Ninyi kama vile waganga na wewe kama vile dokta, mnakuwa mnafanya kitu gani ili kusaidia maisha ya yule mgonjwa mpaka afike hapa hospitali haraka?
Kuhusu hiyo swali, tumekuwa na ambulance hapa ambayo inatumika kwa saa zote zile. Wakati kuna mgonjwa mahali fulani, wanatupigia simu, Na mara moja équipe tunasensibiliser équipe yenye ko chargée ninaenda muleta, anafika hapa kwa hospitali, mara moja tunamsaidia.
Mtu ambaye amejifungua kwa upasuaji na ambaye amejifungua tu vizuri bila tatizo, kuna matofauti wa malipo?
Kuna tofauti kidogo ya malipo. Ule mwenye anajifungua bila tatizo yoyote analipa ni 5000 francs congolais, na ule mwenye ambaye amepita kwa opération césarienne analipa ni $35.
Kuhusu maradhi ya corona, hamjapata mgonjwa yoyote?
Bon, hatujapata mgonjwa yoyote.
Na ugonjwa gani ambao unasumbua sana wakaaji wa Luvungi?
Ugonjwa yenye nasumbua wakaaji wa Luvungi zaidi, tutaanza kwa watoto zaidi, ni malaria ambayo tunaita paludisme, ile inasumbua. Pako pia fièvre typhoïde inasumbua watu zaidi hapa kwetu. Pako zingine zile manyoka mtumbu tunaita maparasitose intestinale inasumbua watu, sababu maji ambayo watu wanaitumia wakiwa shambani, wakiwa kazini, ni maji ambayo haina dawa.
Umesema kwamba mpo hapa ila hamjapokea mgonjwa yoyote wa corona, na endapo tu inaweza kafikia ghafla anajitokeza, mmejiandaa vipi? Yaani mmejipanga vipi ninyi?
Kwa sasa tukipata mgonjwa wa corona mzone de santé yetu ya Lemera kabisa tunajiandaa. Nawaza kwa wakati ambayo uko hapa tutakuzungusha mahali ambapo tumetayarisha tutaweza pokelea wagonjwa, sababu tumekuwa na mamashine ile ambayo inaitwa marespirateur au oxygénérateur. Mheshimiwa mbunge Luc Mulimbalimba alitumana mamashine na sasa ziko hapa, na tunashuhudia ya kuwa mashini zimekuwa en bon état, sababu MCZ wa zone de santé ya Lemera alifika akaona akafanya contrôle na akatuambia ya kuwa mashini ziko mzuri, na sasa wakati fulani mtapita mtaona salle ambayo tumeitayarisha kwa ajili ya wagonjwa wa ugonjwa wa corona.
Ili watazamaji wetu warizike, kusema kwamba watazamaji wetu warizike, inaweza kapendeza tukishikamana mimi na wewe kwenda kushuhudia baadhi ya vyumba ili wapate kushuhudia ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Mulimbalimba Luc alikifanya kwa ajili ya hospitali Generali ya Luvungi. Inapendeza lakini.
Haina shida, ile itafanyika.
Asante.
Sasa kama nilivyowaeleza, tunakuwa katika chumba cha upasuaji, salle d'opération, na mnaona mamateriel ambazo ziko humu. Tutaanza kwanza hii ambayo mnaona hapa ni table d'opération, ndiyo meza ambayo tunatumikisha kwa kupasua, na ziko mbili, moja hii ngambo na ingine hii ngambo. Hizi meza ni mbili. Pale mbele ni ambapo tunaweka mamateriel wakati tuko nataka opérer. Na tukiangalia ngambo ya huku, tukijielekeza ngambo ya huku, kuko mashine tatu. Unaona mashine ya kwanza, mashine ya pili, mashine ya tatu. Na hizi ndiyo aina za ma respirateur ambazo tunautiliser, puisque hizi ni ma machine zenye zinatusaidia ku réanimation. C'est-à-dire kama ni anesthésie tunatumikisha hizi machine. Kama ni kupatia mtu oxygen ni hizi mashine ambazo tunazitumikisha. Na ukiangalia ngambo ya juu kidogo, hii ni mataa ambayo inatusaidia kwa kupata mwangaza wakati mgonjwa iko pale, kama ni usiku, kama ni mchana, unaona giza iko ndani, inatusaidia kwa ajili ya mwangaza. Basi kwa kifupi, ile ndiyo ambayo iko humu. Asante.
Sawa dokta, nimeridhika na nadhani kwamba na watazamaji pia wameshuhudia vifaa ambavyo mnavitumia kwenye chumba cha upasuaji. Ni kitu ambacho nilikuwa nataka kujua, kwa wiki au kwa mwezi mnakuwa mnapata wagonjwa wangapi hapa kwenye hichi chumba cha upasuaji?
Kwenye chumba cha upasuaji moyenne ya makaa yenye tunapataka ni à peu près 40 à 60 cas.
Kama vile kwa mwezi huu, mwezi nadhani tuko mwezi wa 4, si ndio?
Tuko mwezi wa 4.
Mlishapata kaa ngapi?
Tushapata mweka 15 sababu wamoja washatoka na wengine mtawaona.
Na inakuwa inafikia kwamba mmeweka mtu kwenye chumba cha upasuaji lakini hali inazidi kuwa mbaya, mnakuwa mnamsaidia kivipi?
Kwenye chumba cha upasuaji hali kuwa mbaya, unaona mamashine ambazo tuko nazo ni mamashine za reanimation zinatusaidia. Sa vile kupana oxygen, kama tunaona mtu hapumui tena mzuri, tunampatia oxygen tukitumikisha hizi mamashine, na inafuatana pia na hali ambayo yenye itakuwa haiendeki mzuri, tunamsaidia.
Cha kutoka kwenye chumba cha upasuaji kama unavyoona, hichi ni chumba kingine. Nilikuambia toka awali kwamba hapa kuna chumba ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mgonjwa yoyote ambaye anaweza kujitokeza na janga la corona COVID-19. Yaani ukipatikana nalo, hiki ndio chumba maalum ambacho kimeandaliwa. Mazingira yako fresh, vitanda vizuri. Acha nimuulize kwanza dokta swali mbili tatu tu anaambie kuhusu haya mazingira, kuhusu hichi chumba. Kwa nini mlipanga tu kujiandaa kwa ajili ya watu wa corona wakipatikana waje kuwekwa hapa? Kwa nini ilikuwaje?
Tulijiandaa kuprepare hii salle juu ya wagonjwa wa corona, sababu tulienda kutana mzone de sante yetu, hakuna hopitale yoyote ile ambayo ina eneza condition wala iko na minimum ya condition ya kusema ke tukipata ka moja wala mbili ya corona mu zone de sante ke itaweza saidia. Ndo mheshimiwa mbunge Luc Mulimbalimba akaona ni vema akutaniwe anatayarisha, sababu hii ugonjwa ya corona ifo kujitayarisha. Hakuna kusema ke tutabeba tena mtu Bulaya, tutabeba mtu France, tutabeba mtu wapi? Hapana.
Sawa dokta, ndio mmeshaandaa chumba na vitanda na baadhi ya vitu vingine. Je, nitaka kujua vipimo, je, mmejiandaa kuhusu vipimo navyo?
Vipimo havijakuwa kwa sasa mu nchi yote mzima, mu Republique Democratique du Congo ni fasi moja tu ndipo vipimo vinafanyiwa, ni Kinshasa, ndo pako laboratoire yenye wanatumikisha.
Mtajuaje kama huyo mtu ana virusi vya corona mpaka mje kumweka kwenye hichi chumba? Mtajuaje sasa?
Kuhusu hiyo swali, pako neno ine ambazo tunazitumia katika ugonjwa wa corona. Ya kwanza ni kusema ile makaa suspect. Wakati ya cas suspect ndio ile wanafanya isolement ya mtu, wanamtoa wanamuweka pembeni. C'est-à-dire kama mtu alitokea muinchi fulani ambayo imekusha kuwa tayari na ugonjwa, akifika msosiete wanamtoa pembeni kwa ajili ya kumjifunza muda wa siku 14. Pako ingine terme moja ambayo tunasema cas contact. Kama mtu alikutanana na mgonjwa wa corona, ule mtu mwenye alikutanana na ule mwenye ashakuwa na ule ugonjwa tunamuita yule ni cas contact, naye anapashwa awekewe pembeni mule mkarantene ndo tunaita. Me pia pako ingine cas ambayo tunaita ni cas suspect, na ile cas suspect ni mtu ambaye anaonesha alama za ugonjwa wa corona, na ule mtu tunamleta humu, tunaanza mtunza mara moja, tunaanza tunza masinyi, epi banakamata echantillon banaitumana Kinshasa, resultat zikitoka anakuwa cas confirme, ndo tunaanza mtunza sasa, tunajua gisi tutamshughulikia sababu ka ishakuwa confirme.
Dokta, nadhani hapa tulipo ni tofauti na pale ambapo tumetoka. Nilikuwa nataka nijue, je, hapa niko kwenye chumba cha wazazi, si ndio?
Ndio.
Acha kwanza niseme asante kwa kunifikisha hapa. Kwa hiyo ndapata muda mzuri wa kuongea na wazazi wenyewe. Kwa hiyo hii nafasi kwanza ni mimi na wazazi ili nipate kusikia malalamiko yao, ni kitu gani walichokipenda. Ni aje? Habari yako?
Mzuri.
Bebe wetu anaitwa nani?
Bebe.
Anaitwa nani? Au bado hujampa jina?
Achampa jina.
Ulizaa siku gani?
Sikia ini.
Ulizaa vizuri eh?
Hapana.
Ulizaa kwa operation.
Eh.
Okay, wewe ulijifungua kwa operation. Ulijisikia, walikupokeaje kwanza hapa?
Mzuri sana.
Walikutibu aje? Kwa nini uliamua kuja tu kujifungulia hapa? Kwa nini hukwenda kwa hospitali zingine?
Hapana, nilipenda.
Ni mtoto wako wangapi unazaa? Ulishakuja kuzalia wengine mtoto wako?
Wa pili huyu.
Na wote unakuwa unawazalia papa?
Ndiyo.
Okay, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mheshimiwa mbunge Mulimbalimba Luc? Unamwambia nini kwa sababu ulikuja kwa hospitali generali ya Luc, si ndio? Mulimbalimba, si ndio hapa eh? Ni kitu gani unaweza kumwambia kufuatana na huduma ambazo walikupatia ambazo zimekuridhisha mpaka saizi kuona mtoto wako mikononi, unamshukuru Mungu na yeye kuna kitu unaweza kumwambia maana waganga wake amewaandaa vizuri na ndio maana uko sawa, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza kumwambia ujumbe gani?
Mungu ambariki.
Asante sana.
Eh, ndiyo.
Na wewe umejifungua vile vile kwa upasuaji?
Operation.
Ulipita kwa operation. Lakini kwa sasa unaendeleaje? Afya yako unaendeleaje?
Ndiyo.
Uko bien au?
Niko bien.
Bebe wetu naye anaendelea.
Bien.
Sasa unapangilia kutoka siku gani?
Mie kesho.
Kesho? Unaweza ukatualika na sisi tuje tukusaidie kutoka na mtoto hospitali tupige vigelegele.
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Huyu mimi namuita jina yake Paulo.
Paulo. Paulo Mlimbalimba, si ndio? Haya, asante sana. Acha niseme kitu kimoja kwamba Mbembe wa Somile, najua tayari umepata majibu. Abednego umepata majibu, bila kumsahau Raymond pia na wewe umepata majibu. Nadhani kwa siku ya leo utakuwa umeridhika. Labda tu naweza nikasema tuzidi kumshukuru Mungu na tuzidi kuwa bega kwa bega kwa kumsapoti Mheshimiwa mbunge Mlimbalimba Luc kwa kazi ambayo ilifanya. Nadhani umeshuhudia matukio yote, kila kitu kiko sawa, hata na mimi kama mtangazaji nimeridhika. Kwa hiyo sina la ziada kwa siku ya leo, acha niseme kwamba nimeishia hapa. Kipindi siku zote huwa kinaletwa nami La Blonde Divine Mariana, ni mtangazaji wa siku zote umemzoea, na anasimamiwa na kuongozwa na Abema Charles. Labda tukutane kwa wiki ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.